Katika maisha kuna vitu vingi sawa. Yeah, kuna harakati za maisha, kuna harakati za mapenzi, kuna harakati za family, kuna harakati za kazi, kuna harakati za kila kitu. Unajua zile? Yeah, kwa kijana kama kijana lazima uzifahamu hizo haso. Lakini inapofikia swala mapenzi, mapenzi mambo mengine, hizo ni hisia za mtu binafsi kwenye moyo wake. So Harmonize alikuwa katika mahusiano na Kajala long time tunafahamu. So baadaye mambo yakawa mengi kwa namna moja au nyingine. So baadaye mshikaji akahamia kwenye mapenzi mengine ya Brianna. Lakini kwa Brianna, labda nifungue hii kitu. Kwa Brianna kulikuwa na season 1, 2, 3, 4 kama kibiashara fulani. Unajua mziki sasa hivi unahitaji kuzungumzwa kwenye masikio, kwenye mitandao. So unatakiwa muda wote ni unajua zile? Yeah, kwa Brianna kama Brianna naweza nikasema kama ilikuwa kibiashara zaidi. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema. So lakini hakukuwa na ile naweza nikasema eti kulikuwa na love kama love eti ya malengo kwa namna moja au nyingine ya maisha baadaye nini. Hapana, unajua sasa hivi maisha yametofautiana au mapenzi sasa hivi yametofautiana. Unajua mnaweza mkaa kwenye mapenzi katika mazingira fulani au kimkataba fulani bana, mimi baada ya miezi 6 nini au baada ya mwaka nataka nishane na wewe nini fresh kibiashara nikiwa tangu hivi na hivi. Unajua zile. Ya, kwa hiyo swala la Konde Gang au Harmonize au Jeshi au Tembo, swala la kusema kwamba anataka kurudi kwenye penzi na Kajala, official bado. So lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifahamu kwa namna moja au nyingine. Unajua mapenzi ni hisia. So nahisi kama bro kaamua kufanya maamuzi yake binafsi kwamba naona ili swala nisiingiliwe kwa sababu ni mambo binafsi. Unajua zile, ile ni furaha yake. So kwa haraka haraka naweza nikasema yes kwamba jamaa anataka kurudi kwa mama mtu, na sio anataka kurudi, inawezekana wamesharudi. Unaona bwana, kwa sababu mimi naamini kwamba hata lile bango siko lile bango
Tukiachana kwenye bango kwanza, tuje kwanza kwenye hii swala la kwanza, hizi vuguvugu kwanza
yeah, vuguvugu iko hivyo kwamba kuna kopi inakuja kama ile ya mwanzo, tena itakuwa zaidi ya mwanzo. Unajua zile ya kati ya Harmonize na Kajala, kipo kitu kinakuja, kipo kitu kinakuja.
kati ya Harmonize na Kajala.
Naweza nikasema ndo vile vile kwamba kipo kitu kinakuja aidha kibiashara au kipo kitu kinakuja aidha kimapenzi. Unajua sasa hivi mapenzi kwa kweli, hasa mapenzi yetu ya wasanii hawa, unajua sasa mimi naona yapo kibiashara zaidi kuliko hata kumove katika mambo fulani. Lakini tunamwombea baraka kama ata kurudi pale kwa yule mama. So kwa dada yetu Kajala, na Kajala sisi tunamuona mtu bora kwetu, japo kwamba alishikwa masikio na watu fulani. Mimi naamini kwamba mapenzi yao yalikuwa yapo.
Wewe ni mtu ambaye unapata nafasi ya kuongea na Harmonize, unapata nafasi ya kuongea na watu wa Konde Gang. Labda ni vitu gani ambavyo Harmonize sasa hivi anavizungumzia sana kutokana na hii situation nzima ambayo inaendelea?
Penzi, akili yake, mawazo yake, dingano zake, mtazamo wake wote sasa hivi upo kwa mama mtu, kwa mama Kidogoli.
Kajala.
Yes, kwa mama Frida. Yeah, tunataka turudi bana. Tunataka turudi nyumbani. Yeah, na kadi jamaa anavyokaa, yani unajua unamwangalia mtu jinsi gani mawazo yake na hisia zake zinavyoenda. So unajua hata pale tunapokaa tunapiga story kwa namna moja nyingine. So unajua kabisa mtu bana unajua bana Kajala unajua yeno mtu vipi mbona unajua zile maana Kajala maana bro vipi bana Kajala mimi napenda sijui unajua zile hisia zile zinamuumiza kwa mama mtu. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kizuri kwa watu ambao wanapendana, na kupumzishana kwenye mapenzi ni kitu cha kawaida, na sio kupumzishana tu. Sasa mama mtu alishikwa masikio na watu fulani ambao hawataki mafanikio ya jamaa, lakini mwisho wa siku amekuja kuelewa kwamba kumbe penzi letu lilikuwa la moto, lilikuwa zuri, so hebu tufanye hivi. Lakini mwisho wa siku, au sio bana, mama mtu yupo katika mikono yetu salama kabisa. Huko tunaangalia vitu vingine vinavyoendelea, lakini mshikaji kama mshikaji amefall love kwa mama mtu ya, na tunarudi nyumbani.
Ni kitu gani ambacho labda Harmonize kimemfanya kimrudishe? Sababu nyinyi ni watu ambao mnakuwa mnaelewa. Kitu gani ambacho mnahisi Harmonize kimemfanya kimrudishe tena kwa Kajala?
Na unajua kuna mapenzi, kuna vitu vingi. So kuna kuzoeana, unajua zile, kuna kushauriana, unajua zile, ya, kuna kumisiana, unajua zile, ya, kuna kufarijiana. So kwangu mimi nikimwona blaza au sio bana au janja tembo, kwa mtazamo wangu ameishi vitu fulani. Unajua Kajala ni mwanamke fulani hivi tofauti na wasichana wengi ambao mimi nimeanza kuona kibongo bongo. So Kajala ni mtu fulani ambaye anajali, unajua zile, alafu ana Ana mambo fulani ya kupeti peti, unajua ana peti vizuri au sio bwana? Bana simu yani Kajala kwa simu yani kwa kutwa mara 5, mara 6, mara 7, hata mara 10 yani unajua zile.
Pigia Harmonize.
Anampigia mwamba yani tembo yani au sio bana, kwamba baby uko wapi? So bana baby wangu sasa hivi huu ni muda wa kukaa studio kufanya mambo hivi, baby wangu ni muda wa kupumzika, baby wangu ni muda wa gym, baby huu ni muda wa kurelax na family, baby huu ni muda wa kuwa na wewe tunabadilishana mawazo. Sio mwanamke fulani kwamba eti twende huku twende huku kukimbizana kimbizana na mikiki mikiki na media media, yeye mambo hayo hana. Ni mtu wa kumtuliza mwanaume yule ambaye anajua kabisa na ndoto za baadaye za kufanya maisha. So anamshauri vitu vingi, unaona bana, vitu vingi mno. Achana na penzi. Mapenzi yani achana na mapenzi au sio bana? Mapenzi nadhani hata yeye mwenyewe Kajala alikuwa na mapenzi na Harmonize alikuwa na mapenzi, lakini kuna vitu mwanaume kama mwanaume unawishi. Brother ameishi vitu vingi sana kwa Kajala. Ni mtu ambaye alikuwa anamtengezea muda. Unajua Harmonize muda wote yuko busy. So muda ule alivyokuwa na Kajala, Kajala alijaribu kidogo kumpunguzia movement kwamba hapana hivi, najua zile ya kwa kukawa na vitu fulani ambavyo hata Harmonize mwenyewe kuna kwa nini uko unachelewa kwenye mahusiano? Unajua zile ya yani ni mtu sana anampunguza. Kama ulikuwa muda anatumia masaa 24 anajikuta anatumia masaa 12, unajua zile, na vitu vyote vinaenda vile kama masaa 24. Unajua zile kama alikuwa pendi, unajua Harmonize sio mtu mara nyingi akiwa busy, yani muda mwingi sio mtu wa kula kula ovyo, unajua zile yani mawazo yake, mtazamo wake ni mbele tu, unajua kwa sababu anaamini kesho nitakula au baadaye nitakula, pesa sipo. Kwa hiyo anamtengezea manjumati yale, unajua manjumati yale, unajua zile ya anampunguzia muda fulani bana, huu ni muda wa kula sasa hivi, asubuhi unatakiwa ule hichi, mchana unatakiwa ule hichi, unatakiwa ule matunda haya, maji ya kunywa haya, huu ni muda wa kupumzika, huu ni muda wa kurelax, leo usiendeshe gari, endeshe huyu leo fanya. Unajua yani ana timing maisha fulani. Kwa hiyo tumuishi vitu vingi kwa kweli kutoka kwa mama, afu hata kopi ile kidogo ilikuwa ile kapi yao ile kidogo ilikuwa mzuri. Unajua zile ukiangalia hata ukipiga hata ile bango kama umeliona, unaona kabisa, unaona hata sura ya Harmonize na sura ya mama mtu au sio bado, yani kama zinafanana, yani kama kuna yani kama kuna kiudambu udambu fulani hivi ambao watu tunauishi ule, au sio bana? Yeah, kwa hiyo ni
Lakini kuachana kwa Harmonize na Kajala kulizua maneno mengi sana kwa mitandaoni, kuaibishana hivi vile. Ilikuwa sio kuachana kwa uzuri kusema kweli. Hii imekuwaje tena Harmonize kulilia tena penzi, sababu mambo mengi yalitokea mpaka kuachana kwao. Kwa sababu kuachana kwao ilikuwa ni Harmonize baada ya kumtaka Paula, na picha zilivuja na video zilivuja, na hiyo ndio kitu ambacho kilisababisha mpaka Kajala akakasirika, akaona hapa sipo, mimi naondoka, haiwezekani atembee na mimi afu atembee na mtoto wangu pia. Huko ndiko kuachana kwao. Kuna kitu gani ambacho kipo mpaka sasa hivi, na unadhani Kajala ana uwezo huo kweli wa kumruhusu Harmonize arudi tena kwa upande wake?
Sio kumruhusu, tayari mlango ushafunguliwa. Alafu nani akakwambia Harmonize alitembea na mtoto wake?
Si video zilionekana.
Hizo si media au hiyo si mitandao na media. Unafikiri kama ingekuwa kitu kimetokea Kajala angekubali vipi kurudia na Harmonize? So unajua kwenye mapenzi kuna vitu vingi. Sawa, unavyomwataki mtu kimapenzi, kuna watu wengine pia na wanapenda, au sio bana? Alafu kuna wengine wanaongea vibaya, kuna wengine wanakuongelea vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa na kipindi kile Harmonize anatafuta fursa kwenye game, yuko moto kwa namna moja au nyingine, wakajaribu kumtumia kwa namna moja au nyingine kumzima, lakini ile issue ilishindikana. Ilishindikana kwa sababu gani? Kwanza, au sio bana, watu wengi walimwataka kwamba ametembea na mwanawe, so ulimuona Harmonize kapanic, akupanic kwa sababu aliona ndio mapenzi, kwa sababu mapenzi muda mwingine unaambiwa kabisa umetoka na mdogo wako, kuna watu wengine wanaambiwa kabisa wanatoka na baba zao, unajua zile ya kuna mama wengine wanatoka na watoto zao. Sasa wewe ukisema ufikirie yale maneno ambayo unaongeleka, unafikiri familia itaenda? Haiwezi kwenda. So ukiona kitu kama hichi kimeshapangika kwa muda kama huo na mapenzi yamerudi, basi ujue kwamba hakukuwa na baya la kusema hatushindwa kusameheana. Au sio bana? Hakukuwa na baya hilo, na kama kulikuwa kuna baya hilo basi Harmonize asingeweza kufanya hivyo vitu. Ila kama kungekuwa kuna kitu kikubwa zaidi, basi Harmonize asingeweza kupata fursa ya kurudia na Kajala. Sawa. Kwa hiyo ukiniambia masuala sijui alitembea na mdogo wake, sijui alitembea na mwanawe, sijui nini, mimi kwangu mimi hivyo vitu haviingii maanani na haviingii. Unajua mahusiano anapanga Mwenyezi Mungu. Sawa. Yeah, unaweza kuwa na mwanamke umezaa naye, lakini mwisho wa siku mkaachana, afu ukajikuta unafanya vitu vingi vya ajabu ajabu, lakini mwisho wa siku unakuja kumuoa yule mwanamke ambaye umefanyaje? Umeshazaa naye, kwamba naamini kabisa huyu ndo nimezaa naye, hebu nifanye maisha. Hivyo vitu vipo. Lakini ukiniambia eti mara kwanza Harmonize alitembea na ndo eti na mwanawe, by the way ndo lile penzi likafa kwa namna moja au nyingine. Amna, watu walimshika masikio mama mtu, na kipindi kile mama mtu kweli alikuwa amejawa na hofu na Harmonize, na akiangalia kweli kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, ikabidi kidogo apumzishane. Lakini muda mwafaka umefika, tumerudi nyumbani na yeye karudi nyumbani. Hebu angalia tu, hebu angalia mtazamo mdogo tu. Hebu angalia jinsi gani, yani muda mfupi tu Kajala mrudi tena. Yani ndani ya masaa 12 18 Kajala kawa kama Beyonce. Unafahamu hilo swala? Unajua kabisa watu wa Dingano, Konde Gang, Tembo, Harmonize sio mtu mzuri. Akipanga lake linapangika. Au
Ukipitia kwenye Instagram ya Harmonize, kwenye Insta story yake amekuwa ameposti vitu ambavyo kama anaomba msamaha hivi kwa Kajala. Yaani anaomba msamaha kwa vitu ambavyo alifanyiwa, lakini pia juzi kati amesema hali yake haiko vizuri sababu anayempenda, kwa sababu ana stress kutokana na mtu ambaye anampenda. Lakini kuna nyingine aliposti akisema kwamba hataki ushauri wa mtu yoyote kuhusiana na situation ambayo anapitia sasa hivi.
muda mwingine nadhani kataka kwa vitu vingine, sawa. Yaani kitu kinachoitwa mapenzi hamna ushauri. Sawa. Wewe ukimwona kuna mtu anaenda kuomba ushauri kwa mtu, ujue huyo mtu hana akili. Sawa. Kuna mapenzi hamna ushauri. Sawa. Moyo wako na moyo wake ndivyo vitu viwili ambavyo vitakaa pamoja mkaombana samani na mkasameheana. Sawa. Alafu swala la kumwomba samani kwani si kitu cha kawaida? Si mpenzi wake? Si alikuwa mpenzi wake? Sasa mbona samani ni kitu cha kawaida sana? Unaelewa? Na unajua nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Dogo Janja anatumia fursa ya huu muda aliokuwa nao. Sawa. Hebu jiulize kwanza. Kwa nini tulimleta Biliana? Alafu baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili tena miezi mitatu toka kwa Kajala. Hivyo unashindwa kujielewa? Unashindwa kujiuliza hilo swali. Sawa. Yaani tunataka haya masikio ya muda wote yawe hivi kama sungura hivi. Sawa. Tunataka yale mabando yale sijui nini yale maMB yale yote yakatike kupitia Harmonize. Unashanielewa? Ndio kitu ambacho tunachokifanya. Tunataka kuua vitu fulani ambavyo sisi yani sio tuna target zetu. Tunaelewa sijui. Muziki sasa hivi baba umekuwa biashara bwana mzee. Muziki umekuwa biashara tena kubwa mno. Kwa hiyo kunatakiwa utumie akili nyingi sana kuwafanya mashabiki anytime wakiamka wakute kitu kipya kwenye mtandao. Sio unanielewa?
Tunaona pia Harmonize alimwataki kidogo MWIJAKU akisema asiingilie mapenzi yake, amwachie yeye, na akamuita MWIJAKU mshamba, asiingilie kitu ambacho hana uhakika nacho, hakimuhusu, amwachie yeye sababu yeye ndo anajua situation nzima ya hali ambayo anaipitia sasa hivi.
Wapi Harmonize aliandika MWIJAKU mshamba?
Kwenye Insta story ya juzi ambayo Harmonize aliposta akisema kwamba MWIJAKU asizungumzie kitu ambacho hakijui, aache ushamba, ni kaka yake anamheshimu sana, lakini asizungumzie mambo haya kwa sababu ipo ndani ya moyo wake.
Narudia tena, muziki una mambo mengi. Wewe unafikiria Harmonize anaweza kama MWIJAKU mshamba? Unaweza kufanya hivyo? Tunachokitaka sisi tufanikishe jambo letu. Yaani safari tuna letu. Huyo MWIJAKU au sio bwana? Sio kwamba ameambiwa mshamba. Sawa bwana. Kwani wangapi wametaka penzi la Harmonize? Au sio bwana? Wangapi wamezungumzia penzi la Harmonize? Au sio bwana? Wangapi wanatukana mitandaoni? Wangapi wanatukana mitusi tena ajabu ajabu kabisa? Au sio bwana? Umeshaona dogo ana mind, ushaona dogo ana kiki kwa kitu fulani. Yeye anachukulia hapo, anajua kabisa ndio mafans wanachokihitaji. Alafu sisi tunataka hayo matusi. Sisi tunataka maneno matusi. Na sisi tunataka kila ukiamka saa 12 saa 11 nenda kanunue bando. Kuna shamba kwa namna moja au nyingine. Mimi siwezi kuamini sana kwa sababu najua muziki una mambo mengi, au sio bana? Labda hivyo vitu vyote kutokana na system ya muziki, au sio bana? Lakini mimi naamini MWIJAKU alichokiongea iko sahihi. Sawa bana? Na mimi ninachokiongea niko sahihi. Swala ni kwamba tumerudi Omboi na mama mtu karudi juu. Alikuwa chini, tumemrudisha juu. Sawa bana? Na sisi tulivyoenda kwa mama mtu kuna furaha tumeipata. Kwa sababu tunachokitaka sisi Harmonize asiwe na stress. Sawa, tunachotaka sisi Harmonize afanye kazi. Ndio maana tunamtaka tumlete mama mtu, tumweke karibu na moyo, kwa sababu furaha ya Harmonize ni Kajala. Hiyo nafahamu. Kwa mapenzi kuna vitu vingi. Au sio bana? Unajua hata mtoto wa kike hawezi kadate na wanaume tofauti. Lakini kuna mwanaume ambaye akiwa naye, au sio bana, anajua kabisa hapa na relax nafanya mambo yangu sahihi. Sawa? Ya, alafu hadi mwanaume vile vile unaweza kukutana na wasichana kibao, lakini kuna mwanamke mmoja ndiye ambaye ataushika moyo wako. Na hata kama ukiacha naye bado, hata kama ukiwa sehemu nyingine bado akili yako itakuwa wapi? Itakuwa kule. Kajala. Ni kitu cha kawaida. Yani kwenye mapenzi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaoji hilo swala likawa hivi na hivi na hivi na hivi. Yani ni swala ni la kawaida sana. Kwani ametembea na wasichana wangapi? Kuna Sara, kuna kina Brianna. Siri yake ndo furaha yake, ndo amani yake, ndo moyo wake, ndo kila kitu kwake, ndo hepo lake, ndo embe yake, ndo korosho yake na bibi yake. Sasa kwa nini asirudi? Kwa hiyo akirudi utaanza kumtaki, sijui atakurudi, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Hata sisi ambao tunazungumza hapa, au sio bwana, kuna vitu kibao vinajitokeza kwenye mahusiano, au sio bwana? Lakini huwezi kuwa mjinga kurudi sehemu ambayo amani yako ndio inakuwa salama.
Umeelewa? Kwa anachokifanya Blow ni kitu cha sahihi. Kwa sitaki kutufilisha. Umeelewa? Huyu mwanamke tu. Sawa bana.
Afanye yote.
Afanye yote. Au sio bana? Huko upande wa pili huko kwenye music hatutaki kufeli. Umeelewa? Na
Pitia comment uko Instagram wapo mbona sasa kama Harmonize anajaibisha sana. Mbona ametembea na wanawake wazuri wazungu akina Brianna, akina Sarah, kina Jacqueline Wolper.
kwa nini? Katika wote waliowataja hapa, mwanamke sahihi ni Kajala. Kwa sababu ni mwanamke kwanza anajitunza. Sawa, mwanamke ambaye hana skendo. Sawa bana. Mwanamke ambaye umkuta anajipodoa podoa muda wote kama anaenda wewe umeona uso wa Kajala na makeup muda wote. Umemwona Kajala anakubali kuvutwa vutwa ngozi muda wote, yaani apoteze muda nusu saa saa moja na suka suka, ana muda hivi, upepo huo niende hivi. Mwanamke kama ni mwanamke, kuna madada wangapi hapa? Kuna vitoto vidogo vidogo vimechipukia juzi tu washazeeka tayari, miili imeshakufa tayari, yani miuso imezeeka inatoka nini mingozi ngozi tu. Kajala sio mwanamke na hiyo. Kajala ni mwanamke ambaye anajitunza. Anatunza mwili, sawa bwana, anatunza afya, sawa bwana, anatunza nywele zake, anatunza uso wake, sawa bwana. Muda wote yuko gym, au sio bwana? Hana skendo, sawa bwana. Hawataki hataki watu kwa vitu vya ajabu ajabu. No. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sisi Konde Gang, Kajala, Kajala huko uliko, sawa bwana, hebu tusikize kwa makini.
Aelewe.
Tuliza moyo wa dogo janja, tuendelee kupindua hii muziki, kwa sababu yani sisi tunachokitaka sisi tupate furaha yetu, tuanze kupigania fursa yetu hii, kwa sababu mpaka sasa hivi wapinzani wote wamekaa pembeni. Sasa usitake kutufanya yani tunaenda huku tunaenda huku tunaenda huku. Mwanamke sasa ni Kajala, kwa sababu ni mwanamke kwanza anajitunza. Sawa, mwanamke ambaye hana skendo. Sawa bana, mwanamke ambaye umkuta anajipodoa podoa muda wote kama anaenda wewe umeona uso wa Kajala na makeup muda wote. Umemwona Kajala anakubali kuvutwa vutwa ngozi muda wote, yaani apoteze muda nusu saa saa moja na suka suka, ana muda hivi, upepo huo niende hivi. Mwanamke kama ni mwanamke, kuna madada wangapi hapa? Kuna vitoto vidogo vidogo vimechipukia juzi tu washazeeka tayari, miili imeshakufa tayari, yani miuso imezeeka inatoka nini mingozi ngozi tu. Kajala sio mwanamke na hiyo. Kajala ni mwanamke ambaye anajitunza. Anatunza mwili, sawa bwana, anatunza afya, sawa bwana, anatunza nywele zake, anatunza uso wake, sawa bwana. Muda wote yuko gym, au sio bwana? Hana skendo, sawa bwana. Hawataki hataki watu kwa vitu vya ajabu ajabu. No. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sisi Konde Gang, Kajala, Kajala huko uliko, sawa bwana, hebu tusikize kwa makini.
Aelewe.
Tuliza moyo wa dogo janja, tuendelee kupindua hii muziki, kwa sababu yani sisi tunachokitaka sisi tupate furaha yetu, tuanze kupigania fursa yetu hii, kwa sababu mpaka sasa hivi wapinzani wote wamekaa pembeni. Sasa usitake kutufanya yani tunaenda huku tunaenda huku tunaenda huku. Tumeshajua blaza furaha yake iko wapi, mpe furaha yake.
Ambao limewekwa pale Kinondoni la Harmonize na Kajala. Watu wanasema Harmonize ndo ameliweka lile bango.
Ndio mapenzi ya kweli. Wawekwe wao kwenye mabango, hata kwenye peji wawekwe. Hivyo kuwekwa kwenye bango ni bahati iliyoje, lakini ukiona kama mtu ameweka hadi kwenye bango, acha masiara wewe. Tena sio hapa tu. Tunaweza tukalipeleka hata Mtwara huko, tukalipeleka hata Marekani huko. Yaani kusisitiza kwamba tumependa. Sio unaelewa? Sio unanielewa sijui. Kwa hiyo bango ni ishara mojawapo ya kwamba tuna mapenzi ya kweli. Sawa.
Kwa ile bango kaliweka Harmonize wewe. Ile bango kaliweka Harmonize.
Sasa bango aweke nani? Bango aweke kisi nani? Sasa bango Chris Brown au aweke Lil Weezy? Bango kaweka Harmonize na mpenzi wake. Na usoma alichokuandikia juu pale. Sawa?
Lovers.
Na sio kwamba ameweka na wala kuwepo pale. Ila kuna watu wameenda kuweka kwa sababu ni moja ya kazi. Nimekuambia hii ni kazi, ni system. Au sio bana? Unafikiri Harmonize anaweza kufanya maamuzi kama Kajala tu bila mipango kuendelea? Ukiona bango limekaa pale ujue kila kitu krishna. Mambo yote yamekaa sawa mpaka watu wamekubaliana tufanye nini, tu trend vipi, turudi vipi kimapenzi yetu, ile cap, yani ile cap ya mwanzo ile zaidi ya hiyo. Bado sio bango tu. Bado kila show atakayefanya mwamba katika hatua zake zile tuko na mama mtu. Wewe unafahamu? Yuko pembeni hapa na mabango atatembea sana kwenye speaker pamoja kwenye ukuta wa ukumbi.
Sasa kwa mfano Harmonize nani Kajala akiamua kufungua kesi labda pengine hayo mapenzi ambayo yanazungumzwa hakuna, hii itakuwaje? Kwa sababu Kajala mpaka sasa hivi hajaongea chochote.
Kesi tumemwibia nini?
Kawekwa kwenye bango pasipo ridhaa yake.
Kwani mara ya kwanza tulivyompata Kajala wewe ulishamuona mpaka tunaimba mtaje? Wewe ulijua yuko wapi? Tunaimba mtaje. Tunaimba mtaje Kajala yuko Zanzibar. Hoteli nyota 5 anakula bata. Tunaimba ile mtaje, hamna mtu anayefahamu Kajala yuko wapi. Si ndio maana yake? Baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili mbele, si ndio mkajua kabisa mama mtu ni nani? Tulieni mkae mkao wa kula. Bado, yani tulieni mapema. Tunataka tuchafue hali ya hewa kila sehemu. Wasifosi kufanya vitu wakati muda umeisha. Huu ndo muda wetu sisi.
Watulie mkao wa kura. Eti huyu nani huyu sijui, eti nasema eti sijui nani huyu sijui huyu nani huyu. Huyu nani sijui huyu. Nani huyu? Baba nani? Baba nani? Tena yule sio baba, yule mlevo, yule mlevi mmoja hivi, au sio bana? Ukisema baba levo unampa nafasi. Baba mlevi mmoja hivi, eti ndiye anajaribu kutafuta kiki kwa Shilole kwamba Shilole sijui nini. Mmeshachemka, muda wenu umeisha. Sasa Shilole kafanya nini? Eti Shilole sijui nini, sijui kufanyaje, unaongea vitu vya ajabu ajabu. Tulia babu, au sio bana? Wewe tulia upande boda boda, tena boda boda yenyewe hiyo Sunlight, kwa sababu ukipanda boxer tumekuweka juu, unapanda Sunlight mjomba. Tulia hivyo hivyo, waachie wenyewe. Hii show waachie wenyewe, wanaume kwa wanaume wamalizane. Wewe ukiingilia wewe tena tulia hivyo hivyo, nisije nikakuharibu haribu. Kaa kimya. Kwenye muziki unapiga kelele, kwenye hit unapiga kelele. Haya mapenzi ya watu achana nayo. Wewe kama umeshindwa kulea familia yako, au sio bana, umeshindwa kumpeleka mtoto wako shule, pita kushoto, au sio bana? Waache watu waendelee na maisha. Panda hizo boda tena Sunlight.
Hivi Harmonize kweli ameshindwa kumweka popote Kajala au kufanya chochote kwa Kajala mpaka atengeshe bango, aliweke kabisa bango barabarani?
Nimekuambia hivi, kuna watu hapo kuna mahusiano, hata kwenye picha pale ya WhatsApp ukai hata sekunde moja ukai, si unanielewa? Hata Instagram ukai hata dakika moja. Lakini mwanaume mwenye ufahamu, sawa bana, wa kusisitiza moyo kwamba huu ndo moyo wangu, ametumia gharama kubwa sana kuweka hapo. Unajua gharama ngapi katoa pale? Tia leo anachukua chao pale.
Kwa hiyo useme kwamba wale ambao hawawekwi hata kwenye status, kwenye DP, kupostiwa Instagram, Facebook, wanasema hawapendwi, ambao hawapostiwi.
Hamna mapenzi hapo. Sasa wewe na mtu wako unakaa naye miaka mitatu minne, rafiki yangu, hata kumpost FB, hata Insta, tufanye Insta na FB watu wanaongelea sana. Twitter basi kidogo kwa wajanja huko unashindwa kumweka. Status. Achana sasa, status ni mtandao ya kitoto bana. Tunazungumzia mtandao ya maana huko Twitter huko kwenyewe huko mwanamke anakaa pale ngaa, wazungu, marais wa dunia wote wanafahamu kabisa jamaa kadondokea hapa. Au sio bana? Sasa unakaa kwenye mahusiano hata mwaka mmoja hata
Wewe unampostigi shemeji kwenye status, ma Insta, manini?
Kwa nini sasa nisifanye maamuzi? Hayo. Hivyo ni vitu vingine unazungumzia, ukizungumzia moyo. Asa unajua sisi kwetu tumefundishwa kitu kimoja. Tumefundishwa kwanza kumthamini mtoto wa kike. Sawa? Kumthamini, unaelewa maana kuthamini? Kumthamini mtoto wa kike. Hawe mbaya, hawe mzuri. Tulichofundishwa cha kwanza. Pili, tumefundishwa huruma. Sawa? Tatu, tumefundishwa kupenda. Sawa? Nne, tumefundishwa kitu hichi. Ukiona mambo yanakuwa tofauti, pita huko. Acha kupiga kelele. Umeshafanya maamuzi yako, pita huko. Waache watu wapige kelele. Sasa kuna watu wakishaanza kuachana kwenye mtandao wote unainama. Shida tupu. Umenisoma? Na ndio maana nimekuambia kuachana kwa Harmonize na Kajala kwa mara ya kwanza hakukuwa na utata, ila kulikuwa na kamba za watu kibao ambao walikuwa wanafunga pale. Sawa? Na ndio maana watu wote walikuwa na amani na utulivu. Na mpaka sasa hivi tumerudi kwa amani na utulivu. Na ndio maana unaambiwa kila siku kuna mahusiano. Kama unaamua kuachana na mtu, basi hakuna sababu ya kupigana wala kupigana kelele. Kuwe na amani kwa sababu haya ni maisha. Kesho na kesho kutwa tunakutana, maisha yanaendelea. Hivyo.
Watu wanazungumza mengi. Ile nyimbo inakwambia si anataka nihamishe nini niweke kwenye mtaro, ndio kimerudisha Harmonize.
Na
Huko kwingine alikuwa hapati hivyo, alikuwa anaviimba kwenye nyimbo zake.
ndio maana nyimbo ya Mtaje, tulia basi, nyimbo ya Mtaje tulivyoitoa tulikuwa na bado tuitie kwenye albamu ili kuendeleza upendo wetu.
Sasa kuipata ile
Na kweli tulivyoitia kwenye albamu tumebadilisha vitu fulani hivi vya kusisitiza zaidi. Au sio bana? Tukaona bado tukaenda tukapiga ngoma sorry. Unajua sorry? Yeye ni binadamu sio malaika. Au sio bana? Yeye binadamu sio malaika. Unaelewa? Ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo swala la kumuimba tutamuimba sana safari hii, tutamuimba sana.
ataliliwa kweli kweli.
Yaani unaona anavyozidi kupanda chati.
Harmonize unaambiwa kaikiwa drip huko kwa sababu ya Kajala.
Sasa unashangaa drip tu, sio drip moja. Hata drip zikawa tano. Sasa anaelezea ukweli wake wa maisha yake na furaha yake. Unajua bana, unajua hawa machao wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa? Moyo ukishaamua umeamua. Unaweza ukapigwa drip za maji hadi drip za damu. Mpaka furaha yako pale ipate kile unachokihitaji. Kwa hiyo ukiniambia Harmonize amewekewa drip, mimi sijaona drip. Sawa? Ila kuna vitu ambavyo vinamkosesha amani.
Na ndio maana ameamua kumwataki mwanamke wake kurudiana naye. Sawa. Drip ni hospitali bana, drip yani Harmonize ukiwa drip nyumbani pale kuna hospitali pale. Wewe jumba la kifahari kama lile petu weke masindano masindano mle ndani ya nini? Wewe vipi bana? Drip maana yake maumivu ya moyo. Sio drip ya maji kama ya hospitali. Drip maana yake ni maumivu ya moyo wake. Furaha yake imepotea. Furaha yake ni wapi? Ni kwa Kajala. Ndio maana drip. Sasa so drip ya maji au sio drip ya nini? Kwa sababu kuna wapuuzi wanaamini drip ni drip ya maji au sio bana? Drip maana yake ni msongamano wa mawazo na stress zake kwa mama mtu. Ndio drip ile. Sio drip ya maji ya sindano ya hospitali, no. Hao waachie wenyewe kina baba walevi hao.
Nimepitia kwa mashabiki wanakuambia kwamba Instagram baadhi ya watu ambao wanafuatilia haya mambo wanakuambia Harmonize anatengeneza kiki ili mradi kuiua EP ya Diamond Platnumz First of All, ndio maana kaeka bango ili mradi azungumziwe hivi na Kajala, sababu anajua kwamba akiingia yeye na Kajala kwenye kiki atazungumziwa sana kuliko hata EP ya Diamond First of All. Hizi ni comment ambazo unakutana nazo. Harmonize anataka kuiua EP ya Diamond.
Kwa hiyo tutumie nguvu kubwa kwa sababu ya kuua nyimbo za taarabu zile. Tutumie nguvu kweli ya kurudisha mahusiano kwa sababu ya kuua zile taarabu. Nisikilize, sawa bana. Yeye kama kaamua kula kondoo wake, ale kondoo wake. Au sio bana? Ila asitumie nguvu kubwa, au sio bana, kumwataki mtu eti kwamba nataka kurudiana na huyu mtu eti kwa sababu ya kuharibu four. Who is four? Four nini? Au sio bana? Kuna kitu gani ambacho Harmonize kaweza kumuumiza kichwa kwenye four? Labda nikuulize mwandishi. Yaani eti AP sijui. Kwanza naona tunapoteza muda mwingi sana kuzungumzia hizo taarabu za sijui. Nasikiliza nikwambie kitu. Wanatumia nguvu kubwa, sawa bana, kuwaaminisha watu kama bado wapo kwenye level. Biashara imeisha. Umeelewa? Yaani sisi sio kumtumia Kajala. Tuna akili nyingi ya kutumia mziki wetu na kuua kitu. Afisa tuko huko. Wewe fanya unavyojua wewe na sisi tunafanya tunavyojua sisi. Sawa bana. Sio wewe ukifanya na mwingine akafanya unaamua labda watu wanakudiscuss wewe, hamna. Huo kwa sababu wenyewe kwanza wajiamini toka hapo. Sijui mimi sijaona nyimbo yoyote mle ndani. Unakumbuka mara mwisho tumetoka kuzungumza hapa. Au sio bana? Hamna kitu. Umeelewa sijui. Zile nyimbo hivi labda nikuulize, unaweza kukaa na familia ukasikiliza zile nyimbo? Haya, unawaza nini? Unawaza hata kuharibia watu ndoa yao. Unaanza kumuongelea Lulu. Au sio bana? Uko hivi. Au sio bana? Unaanza kusijui Lulu, sijui, yaani unaanza kuwataki watu. Maana yake biashara ya muziki kichwani mwako hamna. Ukianza kuwazungumzia watu, alafu na watu hapo kwa mahusiano yao wanapendana. Unaanzaje kumzungumzia Lulu na Majizo kwenye mahusiano yao? Why? Inakujaje yani? So watu zitawafariji. Unaanza kuwataki watu. Mara sijui nyimbo zikivuja hivi, mara sijui picha zikifanya hivi zikifanya. Wewe inakuhusu nini? Fanya mambo yako. Umesoma sijui, na hatuwezi kutumia kubwa sisi Konde Gang eti kwa sababu kwa EP. Kwa EP gani? Kwa nyimbo ipi ambayo sisi tunaweza katushika mashika tukasema da huyu jamaa si safari ndani ya muda fulani tu. Umeona vile zile? Umeelewa sijui? Ndio unajua kitu kizuri ni kile ambacho watu wanakipokea bila kupiga kelele. Au sio kana kuimba Balesa sijui nini, anajipendekeza kwa Balesa hapa dili. Ana dili ngapi za pesa? Harmonize amtake nani, hataki kitu gani, na tu video ukashindwa kumwachia. Tumeimba kwa mapenzi yetu. Sawa bana. Dogo kafikiria kaona huu ni muda kuongelea hiki kitu kwa sababu sisi tunaimba muziki kutokana na majira au na muda. Si atutukane tukane bana matu sijui chomeka chomeka sema ambao hatuna bana. Au sikaongea yeye amezaa. Amezaa mtoto anachezewa vile. Umezaa nini sasa? Kuna watoto wa miaka 25 24 kwenye ndoa, kuna mahusiano ya halali. Wewe unasemaje wewe umezaa? Afu wengine wamedondoshwa tu. Unajua, sikiliza, msitumie nguvu nyingi kwa, unajua huko unakoenda huko sasa ni kuja kuwataki mafans. Unavyoanza kusema kwamba wengine wamefanywa hivi, wengine wewe umezaa nini? Hata mbuzi mwenyewe anazaa. Hizi mwenyewe anazaa, afu nataka kuambia eti mimi nimezaa, wengine wamefanyaje sasa? Wamekunya. Au sio bana? Kama anavyoongea. Muwe na mapungufu ya ukali wa maneno kwenye muziki. Watukana sasa hivi hapa kwa sababu ya kuna nyinyi watoto wadogo. Fanyeni mambo yenu, tufanye mambo yetu hapa, tusiwaingize wazee. Na hadi wazazi, please naomba wazazi, hizi media na huu muziki na hizi timu, wazazi naomba mkae pembeni. Wakati mmeanza wenyewe hapa, zishindanishwe AP na album, album kwa album, ngoma to ngoma, hit to hit, full stop.
Kwenye EP ya Diamond hujasikiza nyimbo moja?
Pia nani?
Nyimbo si umezisikiliza?
Sasa kama nawaza wewe ni unachokiwaza wewe nini?
Ngoma umesikia kali sio kali? Kwenye EP ya Diamond.
Ngoma kali? Hamna ngoma kali mimi kusikiliza na familia pale. Hivi naweza nakaa na mtu mwenye akili nikasikiliza ngoma. Nyimbo zote ni za matusi.
Kwa nyimbo kaimba na Zuchu ile.
Nyimbo zote ni taarabu.
Umepata ile ya Zuchu ile.
Tena hiyo ndo hamna kitu. Hamna kitu.
Unaona?
Atanyonya hata miguu.
Wanafanya nini kwenye video?
Uliona kuna video? Mchumu.
Na unanyonyana hivi. Na usio bana, ili tu kuipeleka nini? Ngoma mbele. Nisikize nikwambie kitu ndugu mwandishi. Sawa bana. Kitu kikiwa yes, yes. Usitumie nguvu ya kuanza kumzalilisha mtoto wa watu ili mradi tu mziki upite. Hamna kitu. Alafu unaanza kutuambia sisi tunarudi kwa Kajala tuje kuiua EP sio nini. Why? Kajala tumeanza kumchukua kabla ya EP. Sio bwana. Tumeanza kuchukua ile goma long time ago. Kwa watu mnamwambia hivi, mnamwambia hivi, mnamwambia mmemharibu tu kimuziki. Lakini kumbe wao wanavyomtoa kisaikolojia dogo ndo anajikomaza. Ndio maana tuko mpaka sasa hivi. Na tumesharudi tayari. Waanze kumwataki tena. Haya watu waambie tumemchukua na mkwawe, tumetembea naye, tumetembea naye. Au sio bana? Sisi shida yetu ni Kajala. Shida yetu sisi sio maneno yao, sio vurugu zao, sio EP zao, sio kuchumiana kwao. Sisi shida ni Kajala, tutulize moyo, tuendelee kupigana vita muziki. Full stop. Umeelewa sio mwandishi? Kwa hiyo wasitumie nguvu kubwa. Na wewe Rayvanny nakuonya. Au sio bana? Mwenzako alivyochomoka moto na kuwakia. Na moto huo huo mwisho wa siku kamwataki huyu huyu, au sio bana? Kwa namna moja nyingine unataka ushauri. Sawa. Leo mwenzako anaimba nyimbo ya Bakhresa, wewe unajiita Bill Gates. Unataka bilioni 1. Toa hiyo hela uondoke zako Bill Gates. Wewe si Bill Gates. Bakhresa katoa mkwanja kapita hivi. Wewe si Bill Gates. Nisikize dogo janja, fanya kazi, fanya mziki kama Harmonize anavyofanya kazi. Ukianza kusikiza sikiza maneno yako ajabu ajabu utabaki hapo hapo. Kwanza next level yenyewe iko wapi? Eh? Yo, biashara imeishia hapo. Au sio bwana? Mnatumia nguvu kubwa kumwataki mtu. Sasa sikiza, sasa nikwambie kitu. Sio next level, sijui Wasafi, sijui nani, sijui nani, sijui nani, walitengeneza ile kitu yote kumuua dogo. Wewe ulikuwa unafahamu? Kila kitu Wasafi, Wasafi, achana Wasafi, twende kule upande wa pili. Tupigane vita. Konde Gang itabaki kuwa na yani bado sana. Yani mkae hivyo hivyo mkao wa kule. Yani safari hii tunawapeleka. Yani nyinyi ombeeni tumalize jambo letu na Kajala. Yani tukishamaliza jambo letu na Kajala, shughuli mnayo.
Mchamaliza akaja shughuli hiyo. Shughuli tu wanasema Harmonize anatumia kiki sana ile Diamond na Zuchu hapa wakawapotee hizi kiki nani zao zinazoenda muziki wao potea.
Ina maana Harmonize atumia nguvu kuhusu acha nani huyu? Angela. Eh? Yaani Angela ukimchukua pale, mweke tulodi pale pap, mpe mic. Anasimamisha watu. Chukua hii stima hii, isimamishe pale. Chukua huyo mtu wako huyo, mweke pale. Alafu mchukue Angela, mweke pale. Unapita wapi? Yaani sisi tuanze kumwataki Zuchu. Tusivunjane heshima bana. Huyu Zuchu, Zuchu ni nani? Zuchu tunachosema sisi ni kondoo wa mtu fulani. Ndio tunachokijua sisi. Zuchu kwenye muziki na lebo yao ambayo tulikuwa tunabeba. Alafu tunapindua meza vile vile. Wewe unajua swala hilo. Tumetoka kwenye lebo alafu tumepindua meza. Hatoke hao wengine hao wakapindua meza kama wataweza. Wale tamasha na muziki. Yaani twende, alafu labda nikuulize swali moja. Kwa nini TZ kila mtu Harmonize? Kwa nini yani? Hamna wasanii wengine? Kana Diamond, si ndio? Si ndio maana yake? Yaani kwa hiyo sisi sasa tumeshakuwa juu. Au sio? Kwa sababu kuna wasanii kibao wa kuwazungumzia. Lakini kwa nini anazungumzia Harmonize? Kila ukiamka mitandaoni hakauki. Kila ukienda chooni Harmonize. Kila kitu Harmonize, hamna wasanii wengine. Ndio maana MWIJAKU anaongea hivi, Harmonize kama maji ya kunywa. Muda wote lazima tena mwenyewe anakunywa hapo maji. Na leo sijui hii ndio Harmonize. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa. Kila siku watu wananiuliza kuhusu hapa. Alivyorudi tu shughuli kawepo. Watu wakaanza kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi. Timu tunatimua vumbi. Bado sana. Na tunaenda yani safari hii chinja ngamia. Sijui atakimbilia wapi sijui.
Ukiangalia albamu ya Alikiba mwaka jana, albamu ya Harmonize na EP ya Diamond, wanakwambia EP ya Diamond imekimbiza sana kuliko zote hizo ndani ya muda mfupi.
Imekimbiza kwa kiki, imekimbiza kwa kuchumiana sawa, lakini sio kwenye masikio muda mwingi. Muziki hauishi kwenye Instagram, muziki hauishi YouTube babu. Sawa. Muziki hauishi ndani ya wiki mbili wiki. Sawa. Muziki wote huwezi kutumia nguvu kubwa kwa vitu vya ajabu ajabu ili tu kupush kitu fulani. No, wache muziki mafansi wasikilize. Huko ni wa stage kila siku huko huko, kila siku huko huko. Maana yake hajiamini, mbona watu wametoa albamu wametulia nyumbani na albamu inapenya. Wewe kila siku unatumia nguvu kubwa. Mwisho wa siku sasa namdhalilisha yule mtoto ili kutumia nguvu kubwa ipi
Basi mchumba wake atakamuoe.
bana. Mchumba kati kuna ngono zembe pale, kuna uchumba pale. Wewe unajua uchumba wewe. Tanasha iko wapi? Kuna uchumba. Zari iko wapi? Kuna uchumba. Mobeto iko wapi? Kuna uchumba. Kuna watoto wadogo ambao wako Fungwa masikio. Sio kwa mtu mwenye dingano kama mimi. Hamna pale. Yeye anampenda mposti. Amweke kwenye Instagram yake pale pap, afu ongea maneno mazuri. Akashafanya hivyo. Lakini mwanamke kila siku anapata shida ya kuja kukuta. Mara amepostiki, kapostiki, kapostiki, Mnyamwezi katulia tu. Watu wanakuwa utongo wanapita kitu. Watatumia nguvu nyingi sana kwa sababu unaona sasa hivi na huyu H Baba naye anaongea hivi, Baba Mlevi anaongea hivi, Juma Lokole naye anasema sijui mimi mke wa Diamond sijui, and I say too much. Yaani mwanaume. Yeah. Kwa hiyo watumie busara na akili sana. Tutakimbiana mjini hapa. Nawaambia bado sana. Yaani mkae mkao wa kula. Mkae mkao wa kura. Mkae mkao wa kura. Sio nyinyi tu, muda wenu umeisha wa kutrend any time kwenye mitandao. Huu ni muda wa Konde Gang. Tuzungumzie Buyana hapa, hatumzungumzii mtu hapa. Ila nyinyi wenyewe mafans mnajua nini kinachofanyika sasa hivi kwenye game la Bongo Flava. Hamna siofahamu kwamba mjomba Mchumali ndo habari ya mjini.
EP ya Diamond Platnumz First of All, ndio maana kaeka bango ili azungumziwe hivi na Kajala, sababu anajua kwamba akiingia yeye na Kajala kwenye kiki atazungumziwa sana kuliko hata EP ya Diamond First of All. Hizi ni comment ambazo unakutana nazo. Harmonize anataka kujua EP ya Diamond.
Kwa hiyo tutumie nguvu kubwa kwa sababu ya kuua nyimbo za taarabu zile. Eh? Tutumie nguvu kweli ya kurudisha mahusiano kwa sababu ya kuua zile taarabu. Nisikilize, sawa bana. Yeye kama kaamua kula kondoo wake, ale kondoo wake. Au sio bana? Ila asitumie nguvu kubwa, au sio bana, kumwataki mtu eti kwamba nataka kuja na huyu mtu eti kwa sababu ya kuharibu four. Who is four? Four nini? Au sio bana? Kuna kitu gani ambacho Harmonize kaweza kumuumiza kichwa kwenye four? Labda nikuulize mwandishi. Yaani eti AP sijui. Kwanza naona tunapoteza muda mwingi sana kuzungumzia hizo taarabu za sijui. Unasikiliza nikwambie kitu. Wanatumia nguvu kubwa, sawa bana, kuwaaminisha watu kama bado wapo kwenye level. Biashara imeisha. Umeelewa? Yaani sisi sio kumtumia Kajala. Tuna akili nyingi ya kutumia muziki wetu na kuua kitu. Alafu sisi tuko huko. Wewe fanya unavyojua wewe na sisi tunafanya tunavyojua sisi. Sawa bana. Sio wewe ukifanya na mwingine akafanya unaamua labda watu na kudiscuss wewe hamna. Huo kwa sababu wenyewe kwanza wajiamini toka hapo. Sijui mimi sijaona nyimbo yoyote mtandao. Nakumbuka mara mwisho tumetoka kuzungumza hapa. Au sio bana? Hamna kitu. Umeelewa sijui. Zile nyimbo hivi labda nikuulize, unaweza kukaa na familia ukasikiza zile nyimbo? Eh? Haya, unawaza nini? Unawaza hata kuharibia watu ndoa yao. Unaanza kumuongelea Lulu. Au sio bana? Uko hivi. Au sio bana? Unaanza kusijui Lulu, sijui, yaani unaanza kuwataki watu. Maana yake biashara ya muziki kichwani mwako hamna. Ukianza kuwazungumza zungumzia watu, alafu na watu hapo kwa mahusiano yao wanapendana. Unaanzaje kumzungumzia Lulu na Majizo kwenye mahusiano yao? Why? Inakujaje yani? So watu zitawafariji. Unaanza kuwataki watu. Mara sijui nyimbo zikivuja hivi, mara sijui picha zikifanya hivi zikifanya. Wewe inakuhusu nini? Fanya mambo yako. Umesoma sijui, na hatuwezi kutumia kubwa sisi Konde Gang eti kwa sababu kuiua EP. Kwa EP gani? Kwa nyimbo ipi ambayo sisi tunaweza katushika mashika tukasema da huyu jamaa si safari ndani ya muda fulani tu. Umeona vile zile? Umeelewa sijui? Ndio ujue unajua kitu kizuri ni kile ambacho watu wanakipokea bila kupiga kelele. Au sio kaanza kuimba Balesa sijui nini, anajipendekeza kwa Balesa hapa dili. Ana dili ngapi za pesa? Harmonize amtake nani, hataki kitu gani, na tu video ukashindwa kumwachia. Eh? Tumeimba kwa mapenzi yetu. Sawa bana. Dogo kafikiria kaona huu ni muda kuongelea hiki kitu kwa sababu sisi tunaimba muziki kutokana na majira au na muda. Si atutukane tukane bana watu sijui chomeka chomeka sema ambao hatuna bana. Au sio bana sijui.